Huko Mashariki ya Kati, Jordan imeanzisha uchunguzi na kufunga kivuko cha King Hussein baada ya raia watatu wa Israel kuuawa katika shambulio la risasi kwenye kituo cha mpaka na Ukingo wa Magharibi ulio chini ya utawala wa Israel. Shambulio hilo lilihusisha dereva wa lori kutoka Jordan ambaye alifika kwenye kituo hicho na kufungua moto kwa wahudumu wa forodha. Mshambuliaji aliuawa na majeshi ya usalama ya Israel. Tukio hili linakuja wakati wa hali ya juu ya mvutano wa kieneo. Usiku kuamkia leo kulikuwa na kubadilishana kwa makombora kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hezbollah na Lebanon, ambako makombora kadhaa yalifyatuliwa kutoka kwenye pande zote za mpaka. Dereva huyo wa lori alikuwa akielekea kivuko cha King Hussein ambacho pia kilijulikana kama Allenby Bridge na alifungua moto baada ya kuruka kutoka kwenye lori lake akiwa na bunduki. Alipofungua moto kwa majeshi ya usalama, aliua raia watatu, walivyoelezea mashuhuda, lakini kulingana na Wizara ya Ulinzi wa Israel walikuwa watu wa usalama wa kibinafsi waliouawa. Kivuko hicho kimefungwa sasa pande zote mbili na lori linachunguzwa kwa uwezekano wa kuwa na mlipuko ambayo inaweza kusababisha maafa zaidi. Kuweza basi kukabiliana na moto usiku kuamkia leo kati ya Israel na Hezbollah kunachangia kiasi kikubwa sana kupanda kwa mvutano kati ya eneo hilo. Hali ya wasiwasi inaendelea kwa sababu kumekuwa na kubadilishana kwa makombora tangu mwanzo wa vita huko Gaza, lakini hali hii imekuwa mbaya zaidi hivi karibuni. Mwezi Agosti uliona idadi kubwa zaidi ya makombora yakifyatuliwa, ambapo zaidi ya makombora 50 yalifyatuliwa na Hezbollah kutoka Lebanon asubuhi mapema. Israel pia ilifyatua makombora kadhaa ili kuharibu eneo la uzinduzi wa makombora, na jana wafanyakazi pia watatu wa dharura walikuwa wakijaribu kuzima moto uliosababisha watu wakafariki. Hali hii inazidisha mvutano na pia inaongeza shinikizo kwa serikali ya Israel kwa sababu tumeona maandamano yanaongezeka. Usiku jana kulikuwa na maandamano ambayo waandamanaji wanasema ni makubwa zaidi hadi sasa. Kuna maandamano 7 mfululizo na inakadiriwa watu wapatao 750,000 walijitokeza mitaani katika mji mikuu ya Israel. Watu 500,000 pekee walijitokeza Tel Aviv. Bado haijajulikana ni kiasi gani waandamanaji hao na maandamano hayo yana ukubwa yataweza kuongeza shinikizo kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye pia anakabiliwa na shinikizo la kimataifa la ndani. Aidha, pia kuna shinikizo kutoka kwa waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant ambaye anahisi kuwa juhudi zaidi zinahitajika kutafuta njia ya kutatua mzozo na kusitisha mapigano na kutolewa kwa nyara.